Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Timu ya Simba imetolewa kwenye mashindano ya kombe la SportPesa baada ya kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Bandari FC ya kutoka nchini Kenya katika mchezo wa nusu fainali uliochezwa Januari 25 mwaka 2019 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kocha wa Simba Patrick Aussems amezungumzia kuondolewa kikosi chake kwenye mashindano hayo.
Win 1-0 at the halftime against a team is coming to try to have a draw and maybe to reach the penalty. It's forbidden to lose this kind of game. So we can concede maybe a draw by mistake, but it's impossible to lose this game, and that's what happened. So it's already 2 goals conceded on the setup pieces. So it shows the lack of aggressiveness and that some players have. And that begins to be a problem, because football, it's a sport of contact. Football, we need to be enthusiastic. We need to will to try to get the ball. And in our one against one, all the other team are playing 100%, and unfortunately, some of our players are just playing 80, 85%. So when you play like that and you think it will be easy.
Naye kocha wa Bandari FC Bernard Mwanalala ametamba kuhusu kikosi chake kuibamiza timu hiyo ya Simba.
Mbeleni ama awali nilikuwa nimwambieni kwamba Simba ni timu ambayo inajua kufanya possession, inakaa na mpira vizuri. Tulijipanga kwamba hatusiwaruhusu wakacheza. Katika taktiki yetu naona iliingiana na mwishowe tukapata ushindi.
Mwalimu, miongoni mwa press conference zako kabisa mwanzoni kabla michuano hii haijaanza ulisema unatamani kukutana na Simba au Yanga. Leo umepata bahati hiyo kukutana na Simba na umemtoa katika mashindano hayo. Unafikiri umefanikiwa kwenye kile ambacho ulikuwa unakihitaji na sehemu gani uliweza kuwin na kupata matokeo kwenye mchezo wa leo?
Kwanza kabisa nasema kwamba nilitaka kukutana na Simba au Yanga kwa sababu vijana wangu nilitaka wa experience atmosphere ya tunapocheza na Simba ama Yanga. Kwanza malengo ilikuwa nifike pale nicheze nao. But naweza sema kwamba kwa mchezo wa leo kwa kweli tulipopanga kwamba tuweze kumiliki katika safu ya ushambuliaji, kwamba singeenda kuona na defend mechi. Simba huwezi kudefend. Unapocheza na timu kubwa kama Simba lazima uattack kwa juu. Na tutumia mbinu hizo kwamba wasicheze pale, wasianza kwenye mabeki, wasipange mpira wakakuja mbele. Tukafanya vile, tukapress na tukapata ushindi wa leo.
Simba imetolewa na kuifuata timu ya Yanga pamoja na Singida United ambazo zimetolewa katika hatua ya awali ya robo fainali, huku mashabiki wa Simba wakiangua vilio kwa kupoteza mchezo huo.
Kocha hataji msaidizi mpaka yeye yuko peke yake. Kocha gani huyu? Dunia hapo liona kocha akaa peke yake. Una miezi minne, miezi mitano uko peke yako ni benchi. Huna msaidizi, huna mchango wa mawazo mtu yote.
Una maoni gani sasa?
Mimi na maoni kwa huyu kocha hatufai. Kocha hatufai kabisa huyu. Sio kocha wa Simba huyu.
Mimi na swali, unafikiri mwalimu ndo anasababisha
Mwalimu ndo hajui hesabu mpaka sasa hivi. Anaingiza majina, anaangalia watu. Angalia kama inaba nikiingiza utasaidia asaidii. Kamtoa, kamwacha Mkude nje. Kamwacha Rashid Juma nje. Anamwingiza Niyonzima, anamtoa Chama. Niyonzima akishinda anamuingiza Niyonzima. Ukishinda muingiza Niyonzima. Wewe hujashinda muingiza Niyonzima. Mzamiru Yassin sio kuanzisha. Kuna Dilunga, kuna Kichuya, kuna Chama, ingiza wote walikotei. Siku zote na nkana hapo. Unaona kwa siku zote kule Mzamiru kuwepo. Ushindi mpatikane kama unaonekana. Mzamiru hana ujanja ukaba.
Ndio. Kwa nafikiri
Ona ala
ndio. Mwalimu afanyeje sasa?
Mwalimu hatufai, hana thawabu huyu.